13 nimeokoka. Huyu ameokoka na miaka 15. 13 nimeokoka, akili zenyewe hazijakuwa. Kwa tumekuwa na Yesu hivi hivi, tunakuwa tunaendelea. Nimefika miaka 16 nimeanza kuhubiri injili ya majukwani. Ndio maana watu nikiwaambiaga leo mimi umri wangu wa kufanya huduma ni zaidi ya miaka 24 na 5, hawaelewi. Nilianza kitambo nikakuwa na Yesu. Kuna raha yake kukaa na Yesu. Haleluya. Utu upya. Ile sheria ya Bwana wengine inawashinda, watakuwa wanakushangaa kwamba hivi unaishije wewe? Hutukani, hufanyi hivi, hufanyi uzinzi. Na watu wasikudanganye. Watu wasikudanganye. Yesu akikaaga ndani anamaliza vyote. Haleluya. Anamaliza vyote. Mtu asikudanganye. Kwa sababu utakuwa unajisikia uko special, unamtumikia Bwana, mabinti unakaa na Yesu wako na majira yako ya kuolewa yanakuja. Na hasa uolewi na kila takataka, watakuja watu special sasa. Kwa sababu watakuja kwenyewe wajipange. Wakija vipi vipi wanapigwa injili kwanza. Wakija vipi vipi wananyooshwa na neno la Bwana kwanza. Kwanza wanaangalia tu ulivyobadilika. Kwa nini? Utu wa ndani umebadilishwa. Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza yanaanzia ndani. Na naposema yanaanzia ndani, ngoja nimalizie vipengele hivi kabla hatujaomba hapa. Na kila mmoja aombee utu wake wa ndani leo. Unajua nitakuonyesha huu utu wa ndani una mpinzani wake. Sasa nataka nikuonyeshe huyo mpinzani wa utu wa ndani. Haleluya. Hebu andika mashindano ya utu wangu wa ndani. Mashindano, mashindano. Tuongee kidogo juu ya mashindano. Alafu hapa sasa hivi tutaomba ili hicho kinachoshindana na utu wako wa ndani chenyewe kipigwe chini. Si unapenda kipigwe chini? Kipigwe chini. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 5. Wagalatia 5 pale tusome mstari wa 16. Kitabu waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, alafu tuendelee kidogo. Biblia inasema, kuna mtu amefika tusome?
Wagalatia 5 sura mstari wa 16.
Karibu.
Inasema, basi nasema,
Basi nasema,
enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Sawa.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Mnasikia? Hebu rudia hapo.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Hebu sema na mimi mstari huu, sema lakini, nikiongozwa na Roho, sipo tena chini ya sheria.
Lakini nikiongozwa na Roho, sipo tena chini Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Matendo ya utu wa nje. Yaani hapa nitamani uelewe kwamba tunaposema mwili ndio utu unaoonekana. Haya macho, mikope hiyo, sijui nini, miguu, sijui mimi ninafiga, sijui mimi nimenyooka. Hilo ni mwili hilo. Sasa tunataka tuongee matendo ya huo utu wa nje unaoonekana. Huo utu wako huo ambao wengine wanakuangalia hivi, wanasema wewe kwa akili zako darasa la 7 umaskini utakuua. Wewe kwa akili zako hizo unauza mboga mboga, sijui kama utatoboa. Wewe ulivyochoka hivi. Sasa hebu tuseme hayo matendo ya hilo ni mwili. Karibu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndiyo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Tumezungumza kule nyuma juu ya ufalme wa Mungu unakuja kwa watu gani? Kwa watu wanaotakiwa kurithi.
Hapa tumeongea juu ya utu wa ndani. Hapa sasa tunakuonyesha mshindani wako, mpinzani anayepambana na utu wako wa ndani. Hapa sasa tunamuona mwili. Hebu sema mwili. Sema mwili. Mwili. Hivi nikuulize swali. Ukiona watu wamepasua pasua nazi pale mlangoni kwako, hivi nazi zina jina gani lingine?
Nazi.
Si nazi tu. Eh? Halafu unakuta pale zimepasuliwa pasuliwa, labda ziko 7, 8, ngapi wamepasua, halafu pale juu wameandika andika. Mwili utaanza kusheki. Mwili unasema nakufa. Kwani nazi zile zina mdomo zimesema utakufa? Si takataka tu zile. Matendo ya mwili, nazungumzia matendo ya mwili. Hapa anasema matendo ya mwili ni uasherati. Alafu kule mwisho Paulo amemaliza vizuri. Anasema na mengine, yani ni mengi yeye kachoka kuyataja. Anasema na mengine yanayofanana na hayo. Mwili unatamani. Mwili unatamani kufanya mambo machafu, uasherati, uchawi, ushirikina, mambo hayo yote hayo yanafanyika, yanapatikana kwenye utu wa nje wa mtu. Na anasema hayo yameshindana. Kwa mtu anayetaka kuenenda kwa utu wa ndani, kuenenda kwa roho, hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu huko ndani kuna mashindano. Unajua mpinzani wako wa kwanza ni mwili wako. Hata nyie mtakuwa shahidi yangu hapa. Kuna watu mmeokoka hapa, halafu mwili unakwambia hivi ndio kabisa kabisa, yule hata kuuzi tena, hata kutumia message tena, hata kusumbua tena. Hivi wale ndugu zako walivyopinda wakikutukana utafanyaje? Yule mume wako alivyonyongolota akikuletea baraa utafanyaje? Yule kaka yako alivyopinda pale unapokaa palivyovurugwa, wakikuvuruga utafanyaje? Utu wa nje, mwili. Kanisa, haleluya.